Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako, fungua Biblia yako, tukaekae vizuri hapa, tukaekae vizuri, tujazejaze vitu vya mbele na Mungu atakubariki sana. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako, fungua Biblia yako, fungua Biblia yako. Ujumbe unasema matendo ya miujiza. Sema matendo ya miujiza, matendo ya miujiza ya ndiyo ujumbe ambao unakwenda kudondoka juu yako popote ulipokaa.
Matendo ya miujiza. Matendo ya miujiza.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 10. Matendo ya miujiza. Kuna matendo ya miujiza. Sema matendo ya miujiza. Sema matendo ya miujiza. Ndiyo, kuna matendo ya miujiza. Miujiza inatakiwa iambatane na matendo. Sema amen. Sema amina. Miujiza iambatane nini? Na matendo. Sasa neno matendo naweza nikasema ni kitu ambacho kinaonekana. Makofi kwa Yesu. Ni kitu ambacho, maana ni muujiza umetendeka, lakini umefuatana na nini? Na matendo. Sasa muujiza umetendeka, lakini hakuna matendo. Makofi kwa Yesu. Naomba tusome maandiko kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10.
Tasoma kama
Mungu akupe neema.
na mwingine
Na
matendo ya miujiza.
mwingine matendo ya miujiza. Baba, asante kwa ajili ya ujumbe. Naomba utubariki sisi wanao na ukatujenge kiroho zaidi, na kila mtazamaji na kila anayesikia apate kubarikiwa na kuinuliwa na kuponywa na magonjwa yake kupitia ujumbe huu katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Nisomee kama mwinjilisti, nisomee vizuri.
Na mwingine matendo ya miujiza.
Biblia inasema na mwingine kuwa na matendo ya miujiza. Mwingine atakuwa na matendo ya nini? Atakuwa na matendo ya miujiza. Maana matendo yake ni miujiza. Makofi kwa Yesu. Mwingine atakuwa na matendo ya miujiza. Si kwamba wote watakuwa na matendo ya miujiza. Wako watakaokuwa na matendo ya nini? Na matendo ya miujiza. Watakuwa na matendo ya miujiza, na matendo yao yatakuwa ndani yao, na matendo yao yatakuwa katika viganja vyao, na matendo yao ya miujiza hayatakuwa mifukoni, hapana. Na matendo yao ya miujiza haitakuwa kwenye kabati, hamna. Na matendo yao ya miujiza haitakuwa juu ya miti, hamna. Na matendo yao ya miujiza haitakuwa kwenye begi, hamna. Matendo yao ya miujiza itaambatana nao ndani ya maisha yao, itaambatana nao kwenye viganja vya mikono, watatembea na miujiza. Makofi kwa Bwana. Wengine watakuwa na matendo ya miujiza, yaani matendo yako ndani, miujiza iko ndani, miujiza iko kwenye viganja vyao. Wakinyosha mikono lazima miujiza itokee. Makofi kwa Bwana majeshi haya. Watakuwa na matendo ya miujiza. Ukiwa na matendo ya miujiza ambayo matendo yanatokana na Mungu wetu wa mbinguni, hata kwa kutembea tu miujiza itaanza kujitokeza, hata kwa kusimama miujiza itaanza kujitokeza. Maana maandiko yanasemaje ya kwamba wengine watakuwa na matendo ya miujiza, watakuwa na matendo ya miujiza, watakuwa na matendo ya miujiza. Matendo yao ni ishara na miujiza, maana kinywa cha Bwana chasema. Sema amen. Haya, soma Biblia.
Na mwingine nabii.
Na mwingine atakuwa nabii, atatoa unabii, na mwingine atatoa unabii, mwingine atakuwa na ishara, mwingine atakuwa na matendo ya miujiza, mwingine atakuwa na matendo ya unabii, atatoa unabii kutokana na nani? Na Baba yetu wa mbinguni. Haleluya.
Na mwingine kupambanua roho.
Na mwingine atakuwa na matendo ya kupambanua roho,
Na mwingine aina za lugha.
na mwingine aina za lugha,
Na mwingine tafsiri za lugha.
na mwingine tafsiri za lugha, na mwingine atakuwa na tafsiri za lugha, mwingine atakuwa na unabii, na mwingine atakuwa na ishara ya miujiza. Tumpige Yesu makofi. Sema amen. Okay, nisikilize. Matendo Ambacho kinatoka kwa Bwana. Naweza nikasema ni baraka. Pigia Yesu makofi. Matendo ya miujiza yanatoka kwa Bwana wa majeshi aliye hai. Hao watu wakishakabidhiwa matendo ya miujiza watatembea nayo, si kwamba wataiacha nyumbani, watatembea nayo, watakuwa nayo katika mikono hii, watakuwa nayo katika maisha yao, watakuwa nayo hata ndani ya macho, wakitazama watu walio na mapepo yataanza kuyumba, yataanza kuogopa, yataanza kukimbia, maana wana matendo ya miujiza, wana matendo ya miujiza, wana matendo. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea matendo ya miujiza, unatembea nayo. Biblia, soma Biblia. Matendo, wengine watakuwa na matendo, watakuwa na matendo ya miujiza, lakini miujiza iko ndani mwao. Unatembea nayo miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na muujiza wako uliopewa na Bwana, unatembea na muujiza wako ambao uko nao mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kupewa ile matendo ya miujiza, watu watawekewa mikono na watafunguliwa kwa jina la Yesu. Maana matendo ya miujiza wanatembea nao watu wa Bwana, wakiweka hivi mkono lazima utapona, lazima utafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu wanayo matendo ya miujiza. Na miujiza ni ya muhimu sana, maana Yesu alitenda miujiza. Makofi kwa Yesu. Alipotenda miujiza, watu wengi waliokoka kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anaitenda. Watu wengi walikuja kwake kwa sababu ya miujiza aliyoitenda. Lakini miujiza itendekanayo lazima itokane na Baba yetu wa mbinguni aliye juu, lazima itokane na Mwokozi aliye hai. Sema amen, sema amen. Nisikilize. Na matendo ya miujiza, lazima miujiza ionekane. Sema amen, sema amen. Matendo ya miujiza, lazima muujiza utakaotendeka uonekane. Sasa leo utatuambia muujiza umetokea, uko wapi? Hatujauona Watanzania, tunahitaji kuona muujiza uliotokea. Pigia Yesu makofi. Tunataka tuone muujiza. Hata Yesu mwenyewe alitembea na matendo ya miujiza, miujiza yake ilionekana, watu wakaona miujiza, watu wakaona Lazaro anafufuka, anatoka kaburini. Mwanaume takribani siku 4 amelala kaburini. Yesu akatenda muujiza, watu wakamwona Lazaro ananyanyuka, anatoka. Matendo ya miujiza yalionekana. Yesu alitenda miujiza ilionekana. Hata leo unapotuambia kuna muujiza, lazima tuone muujiza, lazima tuone muujiza. Na huo muujiza lazima tujiulize umetokana nini? Piga Yesu makofi. Haleluya. Nisikilize sasa, ulioko mara hapa, ni muujiza gani uliofanyika? Ni muujiza gani uliofanyika? Ni muujiza gani uliofanyika? Lazima tuone, lazima muujiza tuone. Haiwezekani ukatuhadisia tumeona muujiza na muujiza umetendeka, uko wapi? Watanzania tunataka tuone muujiza uliotendeka. Kama umebarikiwa tuone ulichobarikiwa. Haiwezekani ukatuambia nimepokea muujiza wa kubarikiwa na wakati sasa tujaziona baraka zako. Lazima tuone ni kitu gani ambacho umebarikiwa na Baba yetu wa mbinguni. Lazima utuambie ni muujiza gani uliotendeka. Kama ni muujiza wa kiwanja tukione, kama ni muujiza wa gari tulione, kama ni muujiza mtu kupona tukamuone. Hello? Lazima tuone kwa macho yetu. Maana mtu mmoja akasema kuamini kwa Mwafrika mpaka afanyeje? Mpaka aguse mwenyewe. Makofi kwa Yesu aliye hai. Kwa hiyo Yesu Kristo, ni muujiza gani uliofanyika? Lazima tuone ulikotoka, uliotokana na nguvu ya Mungu iliyo ndani mwako. Lazima tuone muujiza unaotokana na nguvu ya nani? Na nguvu ya Mungu wetu. Maana miujiza mikubwa tunayoitaka, tunataka miujiza inayotokana na nguvu ya Mungu wa mbinguni aliye juu. Ndio muujiza tunaotaka. Hatutaki kuona miujiza ambayo haitokani na Bwana. Tunataka tuone kwa jina la Yesu. Pepo linasema ninaondoka. Kwa jina la Yesu majini yanaondoka. Kwa jina la Yesu kila chochote kinatengenezwa. Kwa jina la Yesu mambo yako yananyoka. Kwa jina la Baba yetu wa mbinguni. Hilo ndio Miujiza ambayo inatokana na nguvu ya Bwana. Tukiiona hiyo miujiza, tutasema Yesu ni Bwana Mwokozi, tutasema Yesu ni Jehova, tutasema Yesu ni Bwana wa mabwana. Lakini miujiza isiyotokana na nguvu ya Bwana, hiyo ni miujiza feki, hiyo ni miujiza ambayo haina TBS, hiyo ni miujiza ambayo haijapitia kwenye vyombo vya kiserikali, hiyo ni miujiza ambayo imekufa kabisa. Tunataka tuone muujiza unaotokana na jina la Yesu Kristo, unaotokana na jina la Yesu Kristo, unaotokana na jina la, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Sio kwamba tumeona muujiza haujatokana na Bwana. Leo hii kuna miujiza mingine inatokana eti na udi, ufe na udi zako kwa jina la Yesu na majini yako. Tunataka tuone miujiza ambayo inatokana na kwa jina la Yesu. Hata kama ni mapepo, kwa mamlaka ya Yesu yaondoke. Hata kama ni majini, kwa mamlaka ya Yesu yaondoke. Sio kuona muujiza kwa maji, sio kuona muujiza kwa vitambaa, sio kuona muujiza kwa chumvi. Hapana, tunakataa. Yuko Yesu Mnazareti, yuko Yesu mwanaume, yuko Yesu simba, yuko Yesu anajitu. Naongea tena, Bwana akupe neema ya kutambua miujiza inayotokana na Baba yetu wa mbinguni. Napenda muujiza wa Mungu, sipendi muujiza wowote tofauti na muujiza wa Yesu Kristo. Mwana Mungu wetu aliye hai. Muujiza gani uliofanyika? Lazima tuone ule muujiza uliotokana na nguvu ya nani? Na nguvu ya Mungu iliyo ndani mwako. Hii nguvu ya Mungu na matendo ya miujiza. Mungu akikupa matendo, nisikilize. Nataka nitoe mfano. Naomba mtu mmoja asimame. Wewe uliyevaa meupe kama malaika, njoo. Upako unaweza ukashuka zaidi. Nitoe mfano. Si Mungu yuko juu? Mungu huyu akija anampa, pokea matendo ya miujiza. Sema amen. Togienda. Pokea matendo ya miujiza. Yale matendo ya miujiza yanashuka ndani chako. Kwa hiyo huyu akiamka na kutembea, nenda mpaka kule. Matendo yake ya miujiza hakuyaacha hapa. Hakuacha. Si yuko ndani mwake. Mungu ameshampa. Kwa hiyo akienda tu, nenda kama vile unaenda kumwombea mtu. Nenda. Ametembea na matendo yake. Unaona? Matendo yake. Sasa siuombe matendo yake. Nenda. Nenda.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Sema tena.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Sema tena.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Kwa jina la